Yapendeza miguu ya hao wapelekao neno kwa wale wasiolijua. Yapendeza Injili pia tuliyopewa na Bwana yenye uzima wa milele.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, na kukaribisha tena siku nyingine nzuri ya leo katika mfululizo wa masomo haya yanayokwenda kwa kichwa kinachosema utume wa Mungu ndio utume wangu. Siku ya leo tutakwenda kuangazia somo la kwanza linalosema utume wa Mungu kwetu, sehemu ya kwanza, na kwa majina naitwa Daniel James, pamoja nami niko na Brother Hezron, lakini pia niko na Brother Charles, na kwa pamoja tutakwenda kupitia hatua kwa hatua kujifunza kutoka katika neno la Mungu kile ambacho anatupatia kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu wengine, kile ambacho Mungu alikifanya katika Agano la Kale wakati akihakikisha kwamba utume huu unamfikia mwanadamu aliyeanguka, ili sisi pia tulioitwa katika nyakati za mwisho tuweze kujifunza jinsi ambavyo tunapaswa kuwafikia wanadamu wenzetu walioanguka katika dhambi. Na kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, napenda kumkaribisha kaka Ezron aweze kutupatia ombi.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ishie mahali pa juu mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako kuruhusu kuwepo katika kazi yako. Tunakusihi kwa rehema zako na upendo wako upate kutuongoza kwa Roho wako Mtakatifu, ili ambayo tunayofanya aweze kuleta utukufu kwako na kuwa baraka kwa wengine. Tuongoze kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Ya, kama ambavyo nilikwisha kukwambia hapo awali, tutakwenda kujifunza somo linalosema utume wa Mungu kwetu sehemu ya kwanza, na hapa tutaangalia jinsi ambavyo Mungu anashughulika na mwanadamu aliyeanguka kwa ajili ya kumrejesha katika himaya yake mwenyewe. Na somo hili tutakwenda kuangazia jinsi ambavyo Mungu amekuwa akishughulika na akitamani na akiwa na shauku kubwa ya kurejesha uhusiano ambao ulikuwepo kati yake na mwanadamu ambao kwao dhambi iliweza kuharibu. Na tutakwenda kujifunza tukiangalia Agano la Kale namna mbalimbali ambazo Mungu aliweza kushughulika na mwanadamu na jinsi ambavyo sisi pia tunapaswa kujifunza kutoka kwake moja kwa moja tunapoitwa kwa ajili ya kushughulika na wanadamu vivyo hivyo kwa ajili ya kurejesha uhusiano uliopotea kati yao na muumbaji wao. Na kwa kuanza somo hili la siku ya leo, nitamkaribisha kaka Charles aweze kutupatia kile ambacho tunapaswa kujifunza kuhusu jinsi ambavyo Mungu anashughulika na mwanadamu aliyeanguka. Karibu.
Asante kaka Daniel. Kwa kuanza kabisa tutaanza katika uumbaji.
Amen.
Katika ile Mwanzo 1 na Mwanzo 2 tunaona Mungu akiwa ameumba ulimwengu umekamilika. Lakini katika Mwanzo 1:31 Mungu anasema kwamba vyote alivyoviumba vinapendeza machoni pake.
Ni vyema sana.
Ni vyema sana. Sasa katika hali ya kawaida haya macho si yale macho ya kiroho ambayo Mungu anatutazama nao kwa sasa. Ni macho ambayo alikuwa anaonana na viumbe vyake katika hali ya uhalisia.
Ya, kwa lugha nyingine ni kwamba huu uzuri ambao Mungu alikuwa anazungumzia sio uzuri wa kufikirika, ni uzuri ambao unaonekana kwa macho ya kawaida.
Yeah. Ni uzuri ambao mwanadamu anaweza akamwona Mungu na Mungu anaweza akamwona mwanadamu.
Amina.
Yes. Sasa makusudi hayo Mungu si kwamba aliweka labda kikomo fulani yawepo, alitaka yawepo milele. Lakini katika kuwepo kwake milele lazima kulikuwepo na maagizo. Hatuwezi tukawa na ulimwengu mzuri halafu kusiwepo na maagizo. Lazima maagizo yawepo kwa ajili ya kulinda ule uzuri uliopo.
Kwa hiyo uzuri uweze kudumu inabidi kuwepo na utaratibu.
Na utaratibu, yes. Sasa ule utaratibu tunapouvunja ndipo sasa haya mahusiano kati yetu na Mungu yanakoma, lakini kusudi la Mungu linabaki pale pale, ni kuangalia uzuri wa mwanadamu ukirejeshwa tena.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu alipoweka utaratibu alimpatia mwanadamu aliyemuumba sehemu ya kufanya uchaguzi binafsi, hakumuumba kama roboti.
Amina.
Alimuweka akiwa amemwekea ndani yake uhuru wa kuchagua kutii yale maagizo au kuyaacha.
Yes.
Sasa tunapokuja kwenye Mwanzo 3, lakini kabla ya hapo Mwanzo 2 kama tulivyokwisha kuona hapo kwamba ni utaratibu. Mwanzo 2 inaweka utaratibu huo kwamba matunda ya miti yote wanaweza wakala, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya wasile, maana siku akila watakufa.
Watakufa hakika.
Yes, hakika. Lakini sasa ikafikia Mwanzo 3, sasa mahusiano yanaanza kutoka kwa Mungu yanahamia kwa kiumbe kingine.
Mwingine ya
Ehe, ambapo sasa shetani anaingia bustanini katika ile Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6 utaona mazungumzo kati ya nyoka na mwanamke, ambaye nyoka yule tunayemzungumzia ni shetani Lucifer.
na mwanamke na Lucifer.
Ehe. Katika ile Ufunuo 12:9 amesema kwamba ni shetani ndiye udanganyaye ulimwengu.
Yule nyoka mkubwa anaitwa Ibilisi na Shetani.
Yes, amina, amina. Hayo mazungumzo yanapoendelea ni kwa ajili ya kumtoa mwanadamu katika mahusiano mazuri na Mungu, lakini sio katika kusudi la nani? La Mungu. Kusudi la Mungu ni kuwepo na kuwa pamoja na wanadamu, lakini atakuwepo pamoja na wanadamu kwa ajili ya utii. Sasa baadaye Hawa kutokana na kumsikiliza shetani akaamua kula yale matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya, na akampelekea na mume wake wakala. Sasa kwa kitendo kile kilisababisha Mungu kushuka. Dhambi inapotendeka tusizani kwamba Mungu hawezi kuona. Mungu anaona. Tunapotenda labda tuko wenyewe, tumejificha, tunaweza tukaficha wanadamu, lakini hatuwezi tukamficha Mungu.
Picha Mungu.
Yes. Walivyotenda Mungu aliliona. Na kiukweli ni kwamba mbingu ilitulia kwa muda kadhaa kwa jinsi ilivyotendeka. Mungu akaamua kushuka. Ndio mazungumzo ya kwanza sasa yanaanza hapo ya kumtafuta mwanadamu. Mwanadamu anatafutwa na swali la kwanza ni kwamba Adamu uko wapi?
Yeah, na nadhani kwa faida ya msikilizaji pia tunaweza tukasoma jinsi ambavyo Mungu alishughulika na mwanadamu kutoka kwenye maandiko ya kwenye sura ya 3 fungu la 9 hadi fungu la 15 ili tuweze kujadili vizuri jinsi ambavyo Mungu alishughulika na mwanadamu na jinsi ambavyo sisi tunapaswa kushughulika na wanadamu wenzetu walioanguka dhambini.
Amen. Amina, amina, amina.
Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Amina.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Amina.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tukisoma hayo mazungumzo na hapo tena mwenyekiti inatufundisha kwamba jinsi tunavyoshughulika na watu ambao wametukosea, kwamba mtu akitukosea tuwe wa kwanza sisi kwenda kumtafuta.
Mtafuta.
Mungu alikuwa wa kwanza kwenda kumtafuta Adam, na lakini bado akampa maswali ya kudadisi kile ambacho yeye anadhani kwamba Mungu hakijui, lakini Mungu alikuwa amesha kwisha kukijua. Sasa anahitaji kuona kwamba je, Mungu anahitaji kumsadikisha kwamba Adam ana uhiari wa kurudi kwa Mungu. Sasa anapomuuliza hayo maswali, Adam wanakuwa na majibu ambayo yanaonyesha kwamba kwenye ile hatia hakuna anayehusika, kwamba ni mwingine anayehusika. Lakini kitu kingine ni kwamba kilichopo kwenye hayo mafungu ni kwamba kabla ya Adam na Hawa kutamkiwa laana, inatamkwa suluhisho katika ile Mwanzo 3:15. Lakini kabla ya suluhisho kutamkwa kwetu sisi kwa wanadamu ambao tumeanguka dhambini, Shetani alikuwa ameshatangaziwa hukumu yake.
Hukumu.
Hii ikituonyesha kwamba ile suluhisho halimuhusu shetani, lile suluhisho linatuhusu sisi, kwa maana lile suluhisho ni kama linafunika ile laana yetu. Inafunika laana yetu kwamba kwa yeyote anayehitaji sasa kurudisha uhusiano na Mungu inabidi apite katika huo uhusiano. Lakini kitu kingine tunachokuja kukiona ni jinsi Mungu anavyopanua wigo wa kutufikia. Tunaona katika jinsi anavyoahidi sasa watu kama ulivyosema kaka Daniel kwamba jinsi Mungu alivyotembea na watu wake katika Agano la Kale, alitembea na Ibrahim, anaahidi kwamba nitakuwa pamoja na wewe, anavyomtoa katika Uru wa Kaldayo. Lakini vile vile anamwambia Musa kwenda katika ikulu ya Farao, anamwambia kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Lakini Kristo mwenyewe anatuambia katika ile Mathayo 28 mstari wa 20 kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Wa dahari.
Hii inatufundisha kwamba Mungu hatuachi. Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho Mungu mwenyewe anatuahidi katika ule ukurasa wa 45, ukurasa wa 45 anasema kwamba 45 anasema kwamba ninatiwa moyo na kubarikiwa kadri ninavyotambua kuwa Mungu wa Israeli bado anawaongoza watu wake na kwamba ataendelea kuwa pamoja nao hata mpaka mwisho.
Amina.
Kwa hiyo hili ni kusudi zuri la Mungu, bado anaendelea kuwa pamoja na watu wake. Lakini kitu kingine, Mungu anaendelea kututafuta. Kusudi la Mungu liko pale pale. Mungu anaendelea kuendeleza lile kusudi la kututafuta. Mungu anaamua kumtuma mwanaye pekee ili kuja kwa kwetu sisi. Katika ile Mathayo 1 anaelezea mahusiano yaliyopo kati ya sisi na Kristo. Lakini katika Yohana 1 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 18 anaelezea pamoja na kwamba Kristo amebeba wanadamu, lakini Kristo ana uungu ndani yake.
Amina.
Hii ikitufundisha ya kwamba ubinadamu na uungu ukikutana, ukomo wa dhambi unakoma. Na hili ndilo kusudi la Mungu maisha yake yote kwa ajili ya kutukomboa, ni kwa ajili ya kututoa dhambini.
Amina.
Yeah.
Lakini kitu kingine anaendelea kutuhakikishia kwamba ili tuendelee kuwa na uhakika kwamba bado Mungu yuko pamoja nasi, katika Mathayo 28 anasema kwamba tuenende ulimwenguni kote tuwafanye
Mataifa yote kuwa wanafunzi wake.
mataifa kuwa wanafunzi wake, na hata tuache hata ukamilifu wa nini?
Naam.
Wa
Wadahari.
Wa dahari.
dahari. Sasa katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 200 wa 600 samani wa 626 626 kuna kitu hapa mjumbe wa Mungu anakielezea. 626 anasema kwamba ni katika kufanya kazi ya Kristo kwamba kanisa linakuwa na ahadi ya uwepo wa Kristo. Kwa hiyo swala la Kristo na Mungu kuwa pamoja nasi ni katika kufanya kazi hiyo ndipo sasa tunajihakikishia kwamba Kristo yuko katikati yetu.
Yupo.
Lakini sio makusudi ya Mungu kwamba hii iwe ndiyo kazi endelevu hii. Mwisho wa siku atahitaji kuwa pamoja nasi na kukomesha huu ulimwengu wa dhambi.
Amina.
Na ndio maana katika ile Yohana 14 mstari wa kwanza na hadi ule wa 3 anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao
Mengi.
Mengi.
mengi, kama sivyo ningeliwaambia, ili na nikisha kuandalia nitakuja niwachukue, ili mlipo nami, ili nilipo nanyi muwepo.
Naam, naam.
Na anasema kwamba makusudi makubwa ni kufanya mbingu mpya na nchi mpya, ili tuitwe watu, tuwe na Mungu, Kwenye ile Ufunuo 21 mstari wa 3 anasema kwamba nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na
Na wanadamu.
Na wanadamu
wanadamu. Kwa hiyo Mungu anakusudia kufanya maskani yetu
Maskani yake pamoja nasi.
maskani yake pamoja na
pamoja na
Pamoja nasi.
sisi. Mungu pamoja nasi, Mungu anayetutafuta.
Amina.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba mbingu yote itakuwepo pale ambapo wanadamu watakuwa wanaishi.
Amen.
Mungu ameahidi kukaa pamoja nasi. Ahadi iliyoje.
Kabisa.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Ya, kwa hiyo moja kati ya mambo mengi ambayo ameyazungumza kaka Chazi ambayo natamani usiweze kulisahau ni hili kwamba ni pale ambapo uungu na wanadamu unapoungana ndipo ukomo wa dhambi unapofika, kama ambavyo Mungu aliahidi.
Amen.
Ni kwa kuweka uadui kati yetu na dhambi ndani yetu ndipo ambapo tunaweza tukaweza kujitenga na utume ambao shetani anaufanya kuweza kuharibu ulimwengu. Kwa hiyo ni wajibu wangu, ni wajibu wao kuhakikisha kwamba tunaweka mahusiano mazuri na Mungu wetu, kwa sababu tusipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu, ukomo wetu na dhambi hautaweza kufikiwa. Ya, kwa hiyo dhambi na sisi itakuwa ni ya milele na mwisho wa siku itatupelekea kuangamia milele kama ambavyo Mungu amesema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na tunaendelea na kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yetu. Tumejifunza kutoka kwa kaka Chazi mambo mengi, lakini nitamkaribisha pia kaka Ezron atuambie yale ambayo huenda kaka Chazi hakuyagusia, lakini pia ni ya msingi tunapoendelea na somo hili la utume wa Mungu kwetu sehemu ya kwanza. Karibu.
Asante na amina. Napenda kumkumbusha mfuatiliaji na msikilizaji wetu kwamba somo la robo hii lina kichwa kinachosema utume wa Mungu ndio wangu.
Wangu.
Ndani ya somo hili kuna mada nyingi, na mada ambayo tumeanza nayo inasema utume wa Mungu kwetu. Na katika mada hii tunajifunza mambo mengi. Mojawapo ya mambo ambayo tunaweza kujifunza katika somo hili, ninaona namna ambavyo Mungu kwa upendo wake na rehema zake anamtafuta mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu katika kitabu cha Isaya 43 fungu la 7 maandiko yanasema tumeumbwa kwa utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu ni tabia yake.
Wa Mungu.
Kwa hiyo tumeumbiwa tabia ya Mungu ndani yetu.
Amen.
Mahusiano yetu na Mungu yalikuwa ni mahusiano ya kuzungumza ana kwa ana, lakini kama alivyotangulia kuzungumza kaka Chazi, dhambi iliharibu mahusiano yetu na Mungu. Lakini pamoja na kwamba dhambi iliharibu mahusiano yetu na Mungu, ule uthamani wetu kwa Mungu haukupotea, ulikuwa pale pale. Kwa hiyo ndani ya somo hili pia tunajifunza au tunagundua jambo muhimu kwamba Bwana katika juhudi zake zote za kutaka kumwokoa mwanadamu ni kutaka kumuonyesha mwanadamu uthamani wake ambao Bwana ameuweka ndani ya mwanadamu.
Yeah.
Kwa hiyo katika mada hii pia tunagundua namna ambavyo Bwana amekusudia kutufundisha utume wake, kwa sababu tunajifunza kwamba utume wa Mungu kwetu. Kwa hiyo amekusudia kutufundisha utume wake, kisha atutumie kwa kadri ambavyo itampendeza ili kuwafikia wengine, ili wapate kufanya nini? Wapate kuokolewa.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo katika mada hii ninaona shauku ya Mungu ya kutaka kumwokoa mwanadamu na namna ambavyo atatutumia sisi kwa sisi ili kufikia wanadamu wenye hali kama sisi. Kwa hiyo ninaona njia moja ambayo Bwana anaitumia kwa ajili ya kufikia wanadamu ni kwa kushuka yeye mwenyewe.
Amina. Amina.
Na katika mpango huu wa kushuka yeye mwenyewe tunaona Bwana anataka kutuonyesha, kwa sababu ndio msingi mkuu wa vielelezo vyote vya Injili mpaka kufikia kwa mwana wake ambaye alikaa pamoja nasi akiwa na mwili wa utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Mungu. Kwa hiyo kupitia msingi huu ambao ameuweka katika kitabu cha Mwanzo na kutoka Eden, tunaona vielelezo vyote ambavyo Bwana alivitoa kupitia kwa wazee, kupitia kwa wanadamu wadhaifu mpaka kufikia kwa mwana wake mwenyewe ambaye alikaa pamoja nasi. Na shauku kuu ya Mungu inasababishwa na upendo wake. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni mkuu kiasi kwamba hatuna lugha ya kuweza kuelezea, kwa sababu pamoja na kwamba dhambi imeharibu mahusiano, lakini Bwana anatupenda na anatamani kurejesha mahusiano yetu na yeye.
Amen.
Kwa hiyo njia moja ambayo tumeiangalia ni kwa yeye mwenyewe kushuka akituelekeza kwa mwana wake. Kwa hiyo kupitia njia hii Bwana ameahidi katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba ataweka uadui kati yetu, kati ya muasisi wa dhambi na sisi. Na huo uadui, kama hatuhisi uadui wowote na dhambi, tujue kwamba bado injili haijafanya nini, haijatufikia. Ni injili pekee ndiyo inaweza kuweka uadui kati yetu na shetani.
Kwa hiyo inabidi tuombe, tumuombe Mungu atusaidie na aamshe shauku ndani yetu. Kama ambavyo tunaona katika upendo wake anaamsha shauku ya Adamu na Hawa pale Edeni, kwa sababu yale maswali hayakuwa ya udadisi ya kutaka kujua taarifa zao kwamba wako wapi. Bwana alikuwa anajua. Kwa hiyo Bwana alichokikusudia katika yale maswali kwamba Adamu uko wapi, kwanza ni kutaka kumsadikisha Adamu na Hawa juu ya hatia yao. Ili na namna nyingine alitaka wafikiri, kama ambavyo ninasoma katika Isaya 41 fungu la 20, neno la Mungu linasema ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu. Kwa hiyo Bwana alikusudia kwamba wazazi wetu wa kwanza wafikiri na kufahamu uthamani ambao Bwana anauona. Na kupitia kielezo hiki tunapata pia somo namna ambavyo tunapaswa kuona wanadamu wenzetu. Sio kama ambavyo tunaweza kuwa tunaona wanadamu wenzetu kwa sehemu nyingine. Katika maandiko kuna mtu mmoja Yesu alimuuliza kwamba unaona nini, akasema naona watu kama miti inakwenda. Kwa hiyo hatupaswi kuona watu kwa namna ile ambayo sisi wenyewe tunajifikiria. Tunapaswa kuwaona kama ambavyo Bwana anawaona kwa jicho la upendo. Kwa hiyo nikikuangalia wewe kaka Chazi, naona uthamani kama ambao nitauona kwa kaka Ratia. Ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo kupitia vielelezo hivi tunajifunza namna ambavyo Bwana ana shauku ya kuwaokoa wanadamu na anakusudia kutufundisha pia namna ya kuwafikia wengine wenye hali kama za kwetu. Kwa hiyo kwa sababu ya upendo wake najifunza pia kwamba kama Mungu asingeshuka mwenyewe pale Edeni, kwa sababu Bwana ndiye aliyekuwa amekosewa, ila anashuka mwenyewe kumtafuta mwanadamu. Na kupitia somo hili tunapata mambo mengi ambayo tutajifunza kadri ambavyo tutaendelea kuchunguza mada hii.
Amina.
Amina. Ya, kwa hiyo tumejifunza kutoka kwa kaka Hezron kwamba Mungu alishuka kwa sababu alikuwa anajua thamani ya mwanadamu. Na sisi pia tutakwenda kuwafikia watu wengine pale ambapo tutajua thamani yao. Ya, lakini pia kuna vitu vingine vingi ambavyo ningetamani tujifunze hapa ili viweze kutusaidia tunapoelekea kwenda kuwafikia watu wengine. Ya, tunachopaswa kujua kwanza, hem turudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Hapo hapo kwenye Mwanzo sura ya 3 yale mafungu tuliyoyasoma, nitasoma kidogo fungu la 15 nasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa lugha nyingine ni kwamba ikiwa Mungu amekuinua au ikiwa Mungu amekupatia ushindi dhidi ya dhambi, unapaswa kujua ni Mungu aliyefanya, sio wewe.
Yes.
Ya, kwa hiyo ni kitu cha msingi tunapowaendea watu wengine ili kuweza kutulinda dhidi ya kujiinua na kujigamba. Tunapaswa kujua ni kazi ya Mungu peke yake ndiyo ambayo inayotengeneza uadui kati ya sisi na dhambi. Ya, lakini pia kitu kingine tunachosoma kwenye kitabu cha Mwanzo hapa sura ya 3 ni kile ambacho tunapaswa kutegemea kukutana nacho pale ambapo tunapeleka neno la kweli la Mungu kwa mwenye dhambi. Jambo la kwanza ambalo Adamu alilifanya baada ya kusikia sauti ya Mungu ilikuwa ni kukimbia kwenda kujificha. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa anajua thamani ya mwanadamu, lakini pia alikuwa anajua nini ambacho kinamsumbua mwanadamu, hakumwacha. Alimfuata kule kule ambako alikuwa amejificha kuhakikisha kwamba anamrejesha karibu na yeye. Kwa hiyo sisi pia tunapopeleka Injili, pale ambapo tunawapelekea watu ujumbe alafu wanakimbia au wanaanza kujihami au wanaanza kuleta upinzani, kama ambavyo Adam na Hawa alisema mimi sijafanya kosa, Hawa naye akasema mimi sijafanya kosa, hatupaswi kukata tamaa. Ya, lakini pia tukisoma fungu la 11 anasema, akasema ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Kwa mujibu wa fungu hili ni kwamba Mungu anaamini kwamba mwanadamu kuna namna mbili tu ambazo zinaweza zikamsababisha akaanguka. Ni aidha kwa uchaguzi wake mwenyewe kutokumtii au kwa udanganyifu wa mtu mwingine. Ehe, na Mungu anatambua vyovyote vile, iwe ni kwa uamuzi wake au iwe ni kwa kudanganywa, bado mwanadamu ana thamani mbele zake. Na ndio maana alishuka. Kwa hiyo hata sisi pia tunapaswa tuwatazame na kuwaona wanadamu sio kile wanachoonekana, ila kile walicho, ile thamani walionayo kwa Mungu. Ndivyo ambavyo tutaweza kuwafikia vizuri zaidi. Lakini kitu kingine cha msingi sana ambacho wengi huwa tunafanya makosa tunapowafikia watu katika dhambi zao ni kuwafanya wakati fulani wajione wako uchi kiasi kwamba hawafai tena kukaribia mbele za Mungu. Lakini wakati mwingine tunawafanya wajione wako salama katika uchi wao kiasi kwamba wasione kama kuna haja ya kuvaa vazi ile la haki kutoka kwa Kristo. Kwa hiyo haya yote tunapaswa pia tuepuke, tukijifunza kutoka kwa Mungu. Tunapaswa kuwaonyesha watu dhambi yao, lakini kuwapatia tumaini, kuona kwamba bado wana thamani mbele za Mungu na kwamba wanamhitaji Mungu aweze kuwaokoa kutoka katika dhambi zao.
Kwa hiyo jambo lingine ambalo pia kutokana na maelezo yako nimejifunza ni kwamba dhambi pekee ndio itakayotufanya tumkimbie Mungu. Kwa sababu kwenye hii kitabu cha Mwanzo tunaona Adamu anaposikia sauti ya Mungu anajificha. Kumbe tunajifunza kwamba dhambi pekee ndio itakayotufanya tumkimbie Mungu, kama ambavyo itakuwa katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 16. Kwa sababu wenye dhambi watakimbia wakiambia milima ituangukie na miamba itufunike tusione utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mwenye dhambi hatazuiliwa kuingia mbinguni kwa sababu nyingine, ila kwa sababu ya dhambi zake ndio zitakazomzuia kuingia mbinguni.
Yeah, kwa hiyo Mungu atusaidie tujilinde kwa ajili ya hicho, lakini pia tujilinde dhidi ya kujiona kwamba tuna thamani kuliko watu wengine. Ni Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza akaweka uadui kati yetu na dhambi na bila kuwa na Mungu, bila Mungu kuingilia kati na kuweka huu uadui, sisi wenyewe hatuwezi. Lakini pia kitu kingine ambacho msikilizaji anaweza akajiuliza kwamba Mungu alisema kwamba kwenye fungu la 15 kwamba ataweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Sasa msikilizaji anaweza akajiuliza huu uzao wa mwanamke ni nani hasa?
Uzao wa nyoka ni
Ni upi? Huu uzao wa mwanamke je, ni Ibrahimu au ni Isaka au ni Yakobo au ilikuwa inazungumzia taifa la Israeli au ni nini? Uzao wa mwanamke ambao Mungu alikuwa anauzungumzia ni Yesu Kristo mwenyewe. Ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza hapa duniani ndio uzao wa mwanamke ambao Mungu alikuwa anauzungumzia, ambao utaleta uadui, utaweka uadui kati ya shetani pamoja na watu wa Mungu. Na tutakwenda kujifunza kidogo. Nitaomba kaka Charles ufungue kitabu cha Waebrania sura ya 2 fungu la 14 hadi la 17. Tuangalie kwamba je, hivi kweli Yesu Kristo ndio utimilifu wa ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi watu wake tangu kale?
Waraka wa Waebrania 2 sura ya 2.
Fungu la 14 hadi fungu la 17.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, auwaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake.
Amina. Kwa hiyo tunajifunza hapo kwamba kumbe Yesu Kristo alizaliwa kwa miili hii yetu ili kuweza kutimiza ahadi ambayo Mungu alikuwa ameitoa, aweze kumuharibu yule Ibilisi. Lakini pia tunasoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 8, anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo Kristo alikuja kutimiza ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi watu wake kwenye kitabu cha Mwanzo 3:15. Swali jingine ambalo tunaweza tukajiuliza pia ambalo ni la msingi ni kwamba sasa wakati Kristo hajaja watu walikuwa wanashindaje dhambi? Watu walikuwa wanashindaje dhambi? Kwa hiyo tukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka tunajifunza huduma ya patakatifu ambayo Mungu alianzisha kwa ajili ya watu kuweza kuitumia kama kivuli cha utimilivu wa kazi ya Kristo ambayo atakuja kuifanya. Kwa kupitia damu ya mwana kondoo watu walikuwa wakiwekewa huu adui kati yao na dhambi au kati yao na shetani. Kwa hiyo huduma zote hizi ambazo zilikuwa zikifanyika Agano la Kale kwa ajili ya kuwatakasa watu, zote zilikuwa zikiwakilisha hiki ambacho Kristo alikuja kukifanya, na kwa hivyo ziliweza kufanya matokeo yale yale ambayo kazi ya Kristo ilikuja kuyafanya alipokuja hapa duniani.
Kwa hiyo jambo lingine ambalo napenda nimkumbushe msikilizaji na mfuatiliaji wetu ni kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo, kutokana na swali la Mungu kwa Adamu, pia tunaona swali la namna hiyo hiyo linaulizwa kwa Kaini. Lakini pia jambo ambalo tunapaswa kujifunza kutokana na majibu ya hawa wazazi wetu na wengine wote ambao waliulizwa maswali hayo ni kwamba majibu yetu yanaonyesha jinsi tulivyo na anaweza akaonyesha mwisho wetu na akapelekea mpaka tufanye nini, tusiokolewe, kwa sababu swali hilo linaulizwa katika Mwanzo sura ya 4 fungu la 9 kwamba Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Kwa hiyo tunaona majibu ya huyu Kaini jinsi yalivyokuwa. Lakini pia swali hilo hilo limeulizwa kwa Hajiri kwamba Hajiri, Mwanzo sura ya 16 fungu la 8, akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu. Lakini pia limeulizwa pia katika Mwanzo sura ya 18 fungu la 9 kwa Ibrahimu, akamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Kwa hiyo maswali yote haya si kana kwamba yanahitaji taarifa zetu kwa Mungu, kana kwamba Bwana hajui kwamba hawa watu wako wapi au nini kinaendelea, ila ni kutaka kusadikisha na kupelekea mawazo yetu kutafakari upya upendo wa Mungu kwa wanadamu.
Amina.
Lakini kitu kingine tunachokiona katika maswali ambayo Mungu alimuuliza Adam katika ile Mwanzo 3 na majibu ambayo huwa tunayatoa pale tunapotenda dhambi, jinsi ambavyo hata mwenye kaka Daniel ulivyoeleza kwamba tunakuwa na ile hali ya kujilinda, kujiondolea wajibu wa makosa,
kujihami.
Hii ni kutokana na kwamba mwanzoni nakuta tumeishajitengenezea mavazi, na hicho ndicho cha kwanza hicho, kwamba ni kuanza kuthibitisha kwamba kile tulichokitenda na hali tunavyojitetea tunadhani kwamba tutafaa mbele za Mungu. Lakini hicho, mpenzi msikilizaji, na kwa ujumla wote, hata kama nakitenda mimi na ikatoa majibu hayo, hakiwezi kikafaa mbele za Mungu. Maana Mungu aliamua kuchukua suluhisho ambalo anajua kabisa kwamba litatufaa sisi. Pamoja na kwamba Adam na Hawa walivaa mavazi, lakini yaliwaonyesha bado wako uchi, mpaka walipopewa vazi na Mungu ndipo liweza kustiri uchi wao.
Amina. Ya, kwa hiyo mpaka hapo ndipo tumefika mwisho wa somo letu la siku ya leo linalosema utume wa Mungu kwetu sehemu ya kwanza. Na katika somo hili tumejifunza jinsi ambavyo Mungu anatamani kuimarisha mahusiano yetu pamoja nasi na jinsi ambavyo yeye alikuwa wa kwanza kupiga hatua kuhakikisha kwamba mahusiano yetu yanarejea kama ambavyo siku ya Jumapili inasema, na jinsi ambavyo katika nyakati zote za wazee wetu wa Agano la Kale alivyokuwa akipambana kuhakikisha kwamba uhusiano wake na mwanadamu unaendelea kuimarishwa, kama ambavyo inazungumza siku ya Jumatatu. Lakini pia tunajifunza jinsi ambavyo yeye mwenyewe kwa kuvaa umbo la mwanadamu alishuka na kuishi pamoja na sisi, akawa mmoja kati yetu, akazungumza nasi, akatubariki, akatuhubiri, akatuombea, akatuponya na akatusaidia kutupatia matumaini ambayo mpaka leo tunaendelea kutembea kwayo kama ambavyo siku ya Jumanne inavyozungumza. Lakini pia tunapata pia ahadi ambayo alituachia wakati anaondoka kwamba tusiachwe pasipokuwa na matumaini, kwa sababu yeye atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dunia, na kwamba sisi tunachohitaji ni kumwamini na kuamini kile ambacho alikifanya na kile ambacho aliagiza, na kuhakikisha kwamba tunatii na kufuata maagizo yake yote, ikiwepo na agizo la kuwafikia watu wengine. Lakini mwisho tunapaswa kutiwa matumaini na kile ambacho ametuahidi kwamba hayuko pamoja na sisi wakati huu, sio kwa sababu hatupendi, ila kwa sababu amekwenda kwa ajili ya kutuandalia mahali pazuri ambapo Akishapakamilisha atakuja atutwae na tukaweze kukaa pamoja naye, ili popote pale atakapokuwepo na sisi tuwepo pamoja naye, kama ambavyo siku ya Alhamisi inavyozungumza.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akubariki unapoendelea kutafakari jumbe nzuri katika somo hili la kwanza, na napenda tu nikualike ukae katika mkao wa kubarikiwa sana na masomo mengine yanayofuata katika robo hii yaliyojaa mafunzo mengi ya jinsi ya kufikia na kuzungumza na watu wengine kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikishia Injili ya Kristo.
Amina.
Basi kwa kuhitimisha somo letu la siku ya leo, nitamkaribisha kaka Charles aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni na Baba yetu kwa namna ambavyo umeruhusu tumejifunza neno lako. Tunakiri ya kwamba hujatupungukia, umekuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja nasi tena, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.